Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Leo nimebahatika kuja kutembelea Royal Hospital ambayo iko nchini Omani katika city hii ya Muscat, na nyuma yangu hapa ni pharmacist ambaye yeye khas anahusika na kuchanganya dawa za saratani, yani cancer, waliyadhu billah. Mungu atulinde nao sote ya Rabb. Lakini ninachotaka kukuambia au kuwaambieni ndugu zangu, mimi daiman huwa nasema sasa nimefahamu, niko na mengi niliyoyafahamu. Katika jumla ya yale mambo mimi ambayo nimeyafahamu ni kwamba kazi ya kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haina watu maalum, haina watu wale ambao watu wanawaona kuwa hawa ndio watu wanaoitumikia dini, wanaopatikaniwa misikitini na madaris na kalla, bal dini hii baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jukumu la Waislamu wote kwa ujumla. Muislamu popote pale alipo, kazi yake, yani takhasus yake, yani mali yake haiwi pingamizi ya yeye kuitumikia dini ya Allah, bal hii ni risala kwa wale maduati wote. Kuwa mtu daia au kuwa imamu wa msikiti pia haimaanishi kwamba huwezi wewe kuingia katika jamii na ukatumikia jamii, bal unalolifanya kwa jamii ni dini, na unapokuwa msikitini ukitoa muhadhara ni dini, zote ni dini. Ni raha iliyoje mtu huyo huyo unayemuona katika mimbar akitoa qala Allah wa qala Rasulullah, mtu huyo huyo uje umuone yuko sehemu kama hii, tena sehemu sensitive, yani sehemu kubwa kabisa, na analipwa kama vile wengine wanavyolipwa. Bimaana yeye anatafuta riziki kupitia mkono wake, anatafuta riziki ya halal ili aweze kujitegemea, ndiyo dawa yake na kalima yake iwe na thamani katika umma na kwa jamii. Isiwe ni wale ambao tumefanya sisi dini yetu basi na kula yetu twaitoa pale pale, tukila sadaka zinazotoka kwenye mikono ya watu tutadhalilika, mwisho itakuwa maneno yetu hayana thamani na tutakuwa ni watu wenye kudharauliwa, hasa mujtamaa tunaoishi leo ndugu zangu. Lakini huu ni mfano mzuri sana kuwa sio sharti aliye hapa hawezi kwenda katika majali da'wa, wala aliye katika majali da'wa hawezi kufanya kazi zingine za kijamii. Twahitaji Muislamu daktari, Muislamu pilot, daia, pharmacist, tunataka daia au hata daia mwanamke mathalan awe nas. Kwa hiyo tunahitaji katika majali zote za kijamii tuwe na vijana wetu wa Kiislamu, iwe mwanzo ni Muislamu kisha daktari, asiwe daktari mwanzo kisha ndio akawa ni Muislamu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo daiman huwa nalizungumzia, lakini leo ningetaka kulizungumza practically. Ambaye yuko na mimi hapa ni daia kabir ambaye amepata shaabia kubwa hususan katika nchi hii ya Oman na East Africa, na baadhi yenu au wengi wenu pengine mnamjua. Nimeanza hivi kutaka kuwafanyia surprise, si mwingine isipokuwa ni Sheikh Rashid ibn Muhammad Salim Ashkeri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam ya Sheikh.
Kaifa halak?
Alhamdulillah khair.
Ahbab, ma sha Allah wa tabaraka Allah.
Barakallahu fik. Amin. Jazakallah khair.
Mwenyezi Mungu akubariki kwenye kazi yako.
Amin ya rabbal alamin.
Ni mfano mzuri kwa mara ya kwanza mimi kufanya practical, yani amaliyan na daia, na wakati huo huo aghbituk.
Naam.
Mimi ni daia lakini sina kazi kama hizi isipokuwa ni mfanye biashara.
Wanafunzi wenu.
Almuhim, nini utawaambia watazamaji wetu wapendwa, hususan wale wanaokupenda Sheikh Rashid na kwa ujumla wengine nao?
Naam. Message fupi tu. Daia anaweza kufanya kazi na yule ambaye siyo daia anaweza kuwa daia wakati anafanya kazi yake.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mkono kwa mkono hadi peponi.